Na karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Jahazi la Michezo. Mkononi hapa nina msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka 2022 mwaka 2023, na tukiangalia kinara ni Dar es Salaam Young Africa, yeye katika michezo 23 aliyokwisha cheza ni ana pointi 62 na akiwa kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Dar es Salaam Young Africa kinara wa ligi kuu ya nchini Tanzania akiwa amekwisha cheza michezo 23, pointi zake ni 62, huku nafasi ya pili ikienda kwa Simba Sports Club mnyama huyu, katika michezo 23 aliyokwisha icheza ana pointi 54. Nafasi ya tatu inakwenda kwa Azam FC wanalambalamba kutoka huko Chamanzi, wenyewe wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni 44. Singida Big Star wenyewe katika michezo 23 waliokwisha cheza pointi walizokusanya mpaka sasa ni 44. Nafasi ya tano inakwenda kwa Geita Gold FC, wenyewe katika michezo 23 waliokwisha cheza pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni 34. Nafasi ya sita inakwenda kwa Kagera Sugar, wenyewe katika michezo waliocheza ni 23, pointi wamekusanya 29. Namungo wenyewe michezo 23, pointi ni 29 na wakiwa nafasi ya saba. Nafasi ya nane inakwenda kwa Mtibwa Sugar, yeye katika michezo 23 aliyokwisha cheza pointi ni 29 ndizo alizokusanya. Nafasi ya tisa inakwenda kwa EF, michezo 23 pointi ni 27. Nafasi ya 10 inakwenda kwa Mbeya City, wenyewe wamekwisha cheza michezo 23 na pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni 24. Dodoma Jiji wanashika nafasi ya 11 wakiwa wamekwisha cheza michezo 23, pointi ni 24. Nafasi ya 12 inakamatwa na wanaume kutoka Kinondoni, hao ni KMC, michezo 23 waliokwisha icheza na pointi ni 23. Nafasi ya 13 inakwenda kwa Coastal Union Wagosi kutoka huko Tanga, wenyewe wameshacheza michezo 23 na pointi walizokusanya mpaka hivi sasa ni pointi 22. Nafasi ya 14 inakwenda kwa Tanzania Prison, wenyewe wakicheza michezo 23, pointi walizokusanya ni pointi 22 tu. Nafasi ya 15 inakwenda kwa Polisi ya Tanzania, michezo 23 pointi 19, huku nafasi ya mwisho na ya 16 anashika Ruvu Shooting, michezo 23 pointi ni 17 tu. Hapa nilikuwa nakuletea msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania NBC Premier League, huku tukiona kinara ni Dar es Salaam Young Africa akiwa yeye michezo 23 na pointi alizokusanya mpaka hivi sasa ni pointi 62, huku wa mwisho tumemwona ni Ruvu Shooting akiwa amekwisha cheza michezo 23 na pointi alizokusanya mpaka hivi sasa Ruvu Shooting ana michezo 23 pointi ni 17. Dar es Salaam Young Africa anaelekea kucheza mechi yake ya kimataifa ya African Confederation Cup, michezo anayokwenda kucheza huko Mali Bamako, kwenda kukutana naye baada ya kutoka kumpiga TP Englebert Mazembe kwenye dimba la Benjamin William Mkapa bao 3-1. Sasa anakwenda kucheza mchezo wake wa tatu huko, anarusha karata yake ni nchi ya Mali Bamako, huko ndo anakwenda kupiga naye katika weekend hii ya Jumapili. Dar es Salaam Young Africa atakuwa dimbani huko Mali mchezo wake wa tatu na akiwa na pointi 3 katika kundi lake. Simba Sports Club yeye akiwa hana pointi kwenye kundi lake, kundi C katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club akiwa amekwisha cheza michezo yake miwili na kupoteza yote miwili, na mbaya zaidi akiwa amepigwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa bao 3-0 na wanaume kutoka Morocco Raja ya Casablanca. Simba ananyanyua miguu kuenda Kampala Uganda kukutana na Vipers ambaye ana pointi 1 katika msimamo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi ya kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.